Mahakama ya wilaya ya Dodoma imeamuru mkuu wa gereza la Isanga kumpeleka hospitali kuu ya magonjwa ya akili yaani Milembe mtu anayefahamika kwa jina la Tito Onesmo Machibya maarufu kama NABII TITO, mkazi wa kijiji cha Ng'ong'ona mkoani Dodoma, kupimwa kama kweli ana matatizo ya akili. Maamuzi hayo yametolewa leo Februari 19, 2018 na hakimu mfawidhi wa mahakama hiyo James Karayemaha, ambaye amesema kwamba anahitaji majibu hayo kufikia Machi 5 mwaka huu, siku ambayo mtuhumiwa huyo atafikishwa tena mahakamani. Na hii ni baada ya agizo la mtuhumiwa huyo kupimwa akili kutotekelezwa hapo awali. NABII TITO anatuhumiwa kwa kesi ya kujaribu kujiua kwa kujichana na viwembe tumboni wakati alipokwenda kukaguliwa nyumbani kwake, ikiwa zimepita siku kadhaa baada ya jeshi la polisi mkoani humo kumkamata kwa tuhuma ya kurusha vipande vya matangazo ya video na picha vyenye maudhui ya kukashifu dini nyingine na kuleta chuki dhidi ya watu wengine. Kesi hiyo imeahirishwa hadi Machi 5, 2018. Kwa taarifa nyingine nyingi usiache kutembelea kurasa zetu za Facebook, Twitter, Instagram pamoja na YouTube kwa jina la Millard Ayo.